Swali nyingine muulizaji anasema, je, nini hukumu ya kusoma khitma siku ya kutoka Eda ya kufiwa na mume, na inafaa kuhudhuria khitma hiyo? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba jambo hilo ni katika bid'a ambazo zinakhalifu sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwanza kusoma khitma na ukasema kwamba thawabu zake zinamfikia maiti, hilo ni jambo ambalo wenye ilmu wamehtilafiana kama thawabu zinamfika au hazimfiki. Wenye ilmu katika fatwa kwetu sisi wanasema thawabu za kusoma Qur'ani ni kwa yule ambaye amesoma, sio kwamba zitamfikia maiti. Na vile vile jambo la khitma halikuwepo wala halina dalili katika sheria ya Mwenyezi Mungu, na kwa ajili hiyo wanasema halifai watu waliendeleze, si wakati wa maziko wala wakati mwanamke anatoka Eda. Haitakiwi kabisa watu kukusanyana kwa ajili ya kusoma khitma. Kinachotakiwa maiti anapokufa ni kusaliwa baada ya kujahiziwa na kwenda kuzikwa na kuombewa dua katika sala, na vile vile baada ya kuzikwa penye kaburi. Lakini mengineyo haya ni katika bid'a ambazo inapasa watu waziache na wasiziendeleze, na kwa ajili hiyo haifai watu wengine vile vile kuhudhuria minasaba kama hii, kwa sababu huko ni kuendeleza bid'a ambayo imekatazwa na wenye ilmu, na kwa vile haina msingi katika sheria yetu. Bali baadhi ya watu wanafanya mnasaba huo kwa kualika watu kuja kula chakula wakati mwanamke anatoka Eda. Vile vile hilo halipo kabisa katika sheria na halifai kabisa kuendelezwa, kama ilivyokatazwa watu kula wakati wa maziko katika nyumba iliyofiwa, basi na hili vile vile kwenda kula wakati wa mnasaba wa mwanamke kutoka katika Eda ya kufiwa haikuja katika sheria, na kwa ajili hiyo wenye ilmu wanalikataza, wanasema halifai kabisa. Na ikiwa mtu ni wa karibu na kaitwa na akaona tabu kwamba pengine akikataa uhusiano wake na huyo ambaye kamwita pengine utaathirika, basi yeye alichukia katika moyo wake, anaweza kwenda kwa ajili ya kuchunga ule uhusiano uliopo baina yake, hususan ikiwa naona kwamba madhara yatakuja yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko kwenda kwake yeye pale. Madamu analichukia katika moyo wake, anaweza kwenda na akajaribu kuwa nasihi, japo baadaye kwa namna nzuri ya busara na ya hikma na ya utaratibu, kwamba jambo kama hili limekatazwa, halifai. Kwa hivyo hakuna mnasaba wa mwanamke kutoka Eda wa kualika watu kuja kula chakula au kusoma khitma na mfano hayo. Hakuna mambo hayo kisheria. Mwanamke anamaliza Eda yake kwa kuruhusika tu yale ambayo alikuwa amekatazwa wakati alipokuwa katika Eda. Mwanamke katika Eda ya kufiwa hatakiwi ajipambe wala atumie manukato, wala hatakiwi kutoka kwenda kulala katika nyumba nyingineyo asiyokuwa amekaa na mumewe ndani yake. Anatakiwa baki katika nyumba aliyowekwa na mumewe mpaka Eda yake imalizike. Ikiwa na dharura ya kutoka, atatoka kwa dharura, halafu anarudi, lakini asiwe anatoka kwa kupitisha wakati mrefu nje ya nyumba yake ambayo anakaa Eda bila ya dharura yote. Hilo halitakiwi. Bila shaka na mengineyo kama mfano kupokea posa, hilo halitakiwi mpaka Eda yake imalizike. Au kuposwa vile vile, yani watu kuja kumposa haitakiwi mpaka Eda yake imalizike. Kwa hivyo inapomalizika Eda inakuwa ni kuruhusiwa tu haya ambayo alikuwa amekatazwa wakati wa Eda, ikiwemo kujipamba, kujitia manukato kwa mujibu wa misingi ya kisheria bila shaka, Na pamoja kuwa anayo ruhusa sasa ya kuolewa ikiwa itatokea wa kutaka kumwoa. Vinginevyo hakuna tena jambo jinginelo, hata kule kuoga ambako watu wanadhania kwamba mwanamke anapaswa afanye wakati anatoka eda, basi vile vile haikuthibiti kisheria kwamba akitoka eda lazima aoge, bali wengine wanakwenda zaidi kuliko hapo, wanasema anatakiwa aoshwe. Kuna kuja wanawake wanaokusanyana kwa ajili ya kumkogesha ili atoke kwenye idda. Hilo jambo kabisa halifai kisheria. Mtu yani kumuona yani mwenziwe sehemu zake za siri bila ya dharura yote haliruhusiwi kisheria, na wala hakuna katika sheria kama mwanamke anapaswa aoge wala aogeshwe, bali ikiwa anataka kuoga ataoga kwa ajili ya unadhafa tu, lakini sio kwamba kuna sunna kwamba anapotoka idda aoge. Kama tulivyosema, kutoka kwake idda ni kumaliza muda wake, na kwa hiyo pale inakuwa tayari ameshatokana na yale makatazo yaliyokuwa wakati wa idda kama ilivyotangulia. Wallahu.